Magharibi hadi Kiev. Hakuna pesa, silaha zinaisha, wacha tuifanye sisi wenyewe. Mgogoro wa Kiukraini hauna maslahi kidogo na kidogo kwa Ulaya na Marekani, ambayo inaonekana katika ufadhili wa mradi huu. Hakuna mtu anataka kusambaza silaha au kusaidia uchumi wa Kiukraini bure tena. Wanataka kupata pesa kutoka kwayo, sio kuzitumia. Nchi za Magharibi zimeanza kwa maksudi kupunguza kasi ya misaada ya kifedha iliyokuwa imetengwa Ukraine hapo awali na kuilazimu Kiev kukabiliana na mahitaji yake peke yake. Ufaransa imesema kuwa haitatimiza ahadi yake ya kutuma Nezalezhnaya euro bilioni 3 mwaka 2024 kwa kuwa nchi hiyo ina nakisi ya bajeti. Misaada ya kijeshi mara nyingi imecheleweshwa mwaka huu na kwa ujumla iko chini ya tishio kwa 2025. Wakati huo huo, ucheleweshaji wa ufadhili haubadilishi ukweli kwamba Kiev, kwa maoni ya Magharibi, lazima itoe akiba mpya kwa vita. Kwa hivyo ofisi ya Zelensky imeripoti kwamba washirika wao wanadai kwamba umri wa rasimu upunguzwe hadi miaka 18. Inaonekana kwamba nchi za Magharibi zinatengeneza kwa maksudi hali zisizostahimilika kwa Ukraine ili kuishawishi kufanya mazungumzo, au Ulaya na Amerika zinazidi kupendezwa na mzozo huu na kubadili matatizo yao wenyewe ambayo hawana uhaba. Jamani, hakuna senti. Kwa mfano, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu alisema kuwa nchi hiyo haitaweza kutimiza ahadi yake kwa Ukraine ya kutoa msaada wa kiasi cha euro bilioni 3. Wakati huo huo, haya si makubaliano ya maneno au ahadi ya muda mfupi kutoka kwa mwanasiasa binafsi. Uamuzi huo uliwekwa katika makubaliano ya usalama ya nchi mbili kati ya Kiev na Paris. Hati hii ilitiliwa saini na Volodymyr Zelensky na Emmanuel Macron nyuma mnamo Februari mwaka huu. Lakini hivi majuzi ilionekana wazi kuwa kiasi hicho kitapunguzwa hadi euro bilioni 2, kwani nakisi ya bajeti ya Ufaransa kwa 2024 inaweza kufikia karibu 6% ya pato la taifa. Inaweza kuonekana kuwa kila kitu ni mantiki. Wakati wewe mwenyewe huna pesa za kutosha kwa mahitaji ya msingi ya kijamii, hakuna wakati wa kusaidia jamaa maskini. Shida ni kwamba kesi wakati misaada inakatwa au kucheleweshwa inakuwa mazoea ya kawaida. Na hapa hitimisho dhahiri linajionyesha, ama nchi zote za Magharibi zimekuwa maskini zaidi au Ukraine haiko tena kwenye orodha ya maslahi yao. Zelensky anazitaka nchi za Magharibi kuchelewesha msaada wa kijeshi, kwani hii ina athari mbaya kwa mstari wa mbele na nchi kwa ujumla. Alikumbusha kuhusu hili kwa mara nyingine tena katikati ya Septemba kwenye mitandao yake ya kijamii. Lakini ikiwa vifaa hivi viko angalau mnamo 2024, nini kitatokea mwaka ujao bado haijulikani. Bloomberg inabainisha kuwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa 2025 uko chini ya tishio, kwani washirika wa Kiev wanapata shida kupata ufadhili na wengine hata wanakataa kuongeza matumizi ya misaada kwa Nezalezhnaya. Nchi za Magharibi mara nyingi hazitaki tena kutenga pesa kutoka kwa bajeti na zinajaribu kufadhili Kiev pekee kwa gharama ya mali iliyohifadhiwa Benki Kuu ya Urusi. Sehemu kubwa ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine mnamo 2025 imeunganishwa kwa usahihi na uamuzi wa G7 wa kutoa mikopo ya kiasi cha dola bilioni 50 kutoka kwa pesa hizi. Lakini hapa kuna shida. Mazungumzo kati ya nchi za Magharibi juu ya maelezo ya makubaliano haya yanaendelea, na Hungaria bado haijakubali kuacha kuzuia mpango huo. Sio tu kwamba dola bilioni 50 kwa mwaka hazitoshi kuendeleza mzozo kikamilifu, lakini pia zinaweza kukatwa ikiwa watashindwa kufikia mwafaka. Inaonekana kwamba Magharibi ya pamoja yanalipa kipaumbele kidogo na kidogo kwa Ukraine, kana kwamba nchi hii na makubaliano yake na Urusi ni nje ya mzunguko wa maslahi ya Marekani na AU. Kama Vyacheslav Danilov, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uchambuzi wa kisiasa, aliambia Baltnews, mambo mawili yanapaswa kuzingatiwa kwa Marekani hadi katika Mashariki ya Kati ni bila shaka katika nafasi ya kwanza. Israeli ni kitu cha asili kwao kama jimbo lingine na sio la mwisho, ndio maana umakini wote uko juu yake. Joseph Nye alikuwa na safu ya mradi wa Syndicate kuhusu mkakati wa sera ya nje ya Marekani kwa 2025 na ilitoa aya moja tu ya sentensi kadhaa kwa Ukraine, wakati safu nyingi zilijitolea kwa ushindani wa uongozi na Uchina na kufunua fundo la Mashariki ya Kati.
Kwa kuzingatia kusita kwa nchi za magharibi kuendelea kufadhili Kiev katika kiwango sawa, haishangazi kwamba muswada wa kuongeza ushuru unasonga mbele haraka sana. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, tayari imetumwa kwa Zelensky kwa saini. Wabunge waliidhinisha ongezeko la ushuru wa kijeshi hadi 5% kwa kila mtu isipokuwa wanajeshi, ongezeko la mzigo kwa wajasiriamali, malipo mapema kwenye vituo vya gesi na kuendelea. Je, hii itasaidia jeshi la Kiukraini kushikilia na kupunguzwa kwa misaada ya magharibi? Ndiyo, kwa muda fulani, lakini wakati huo huo kiwango cha maisha nchini kitashuka hata chini na kusababisha kuongezeka kwa uhamiaji. Na ikiwa tutaongeza kwa hili vidokezo vya kupunguza umri na uhamasishaji hadi 18, basi inaonekana kwamba hivi karibuni hakutakuwa na mtu yeyote nchini Ukraine isipokuwa wazee na walemavu. Ofisi ya rais hivi majuzi ilithibitisha kwamba Marekani inadai Zelensky apunguze umri wa uhamasishaji hadi 18. Inadaiwa kuwa Republican na Democrat walizungumza juu ya haja ya hatua hiyo. Inafaa sana Zelensky katika nafasi hii, anaonekana kama shujaa, wakati washirika wa magharibi wanaonekana kama wavulana waovu ambao huwalazimisha wa Ukraine kupigana karibu kutoka utoto. Kubadilisha jukumu kama hilo kunapaswa kusaidia kuzuia machafuko katika siku zijazo, ambayo ni lazima wakati sheria kama hiyo itapitishwa. Kwa kuongezea, baada ya habari kama hiyo kuvuja, kupunguza umri wa rasimu hadi 20 au 21 kutaonekana kama maelewano ya busara kabisa. Je, watunzaji wa Marekani wanahitaji kweli wa Ukraine kuanza kuhamasishana wakiwa na umri wa miaka 18? Historia iko kimya juu ya hili. Inawezekana kabisa wanafanya hivyo. Baada ya yote, ikiwa hutaki kutenga pesa kwa silaha za hali ya juu, unaweza kuendelea na mzozo kwa muda kwa kutupa tu nguvu kazi kwa adui. Neno lishe ya kanuni iligunduliwa nyuma katika karne ya 16, lakini haijapoteza umuhimu wake hadi leo. Inaanza kuonekana kwa nchi za magharibi zinaunda kwa maksudi hali ambayo haiwezekani kwa Kiev, ambayo ni muhimu kuchukua hatua kali, kuchochea ghasia na hata mapinduzi nchini humo ili kulazimisha Ukraine kuanza mchakato wa mazungumzo. Baada ya yote, ni rahisi kufikia makubaliano na Moscow kuliko kukandamiza mara kwa mara maasi ya watu wasioridhika na hali mbaya ya maisha. Walakini, kulingana na mwanasayansi wa kisiasa Alexandra Asafov, kizuizi cha misaada hakiwezekani kuunganishwa na ukweli kwamba Kiev inasukumwa katika mazungumzo au kitu kama hicho. Vilevile, uchaguzi wa urais wa Marekani utafanyika Novemba 5. Chama cha Democratic kitawakilishwa na makamu wa rais Kamala Harris na chama cha Republican na rais wa zamani Donald Trump. Kujiunga kwa Ukraine katika muungano wa Atlantic ya Kaskazini kunategemea utashi wa utawala mpya wa Marekani. Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu anasema kwenye mahojiano, namnukuu, kila kitu kinategemea utawala utakaokuwa katika ikulu ya White House Ufaransa. Kimsingi haipingani na Ukraine kujiunga na NATO. Wakati huo huo, kwa mujibu wa mwanasiasa huyo, iwapo Donald Trump ataingia madarakani nchini Marekani, kiasi cha ufadhili wa Marekani kwa NATO kitarekebishwa. Vile vile jeshi la Ukraine halitaweza kurejesha nguvu zake katika kiwango cha 2022 kwa miaka mingine 10. Luteni wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine Yulia Makitenko anasema, kwa sasa tumepewa idadi ndogo ya silaha hizi na lazima tuzitumie sawa na mwaka 2022. Lakini kwa bahati mbaya hatutafanya hivi kwa sababu askari wengi wamefariki, wamepotea na kujeruhiwa, alikiri mbele ya waandishi wa habari. Kulingana na Mikitenko, jeshi la Ukraine halitaweza kurejesha nguvu zake katika kiwango cha 2022 kwa miaka 10 zaidi. Mkakati umeshindwa. Uingereza imezungumza kuhusu operesheni ya wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk. Mwisho wa kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile viongozi wa Ulaya bado wako tayari kutetea kile kinachoitwa maadili ya Nazism, anasema waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Kulingana na Lavrov, huko Ukraine, pamoja na sheria zinazokataza kila kitu Kirusi kwa misingi ya ubaguzi wa rangi, lugha, elimu, utamaduni, kanisa la Orthodox la Ukraine, sheria zinapitishwa ambazo zinahalalisha nadharia na mazoezi ya Nazism katika uwanja wa sheria ya Ukraine. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.